Asante kwa siku ya leo, ninakushukuru. Nazidi kuikomboa ibada hii na kuitakasa kiti kwa kiti mpaka kwenye magari. Anga nazidi kulibadilisha kuwa moto na damu yako. Ukuu wako na uweza wako ukaendelee kutamalaki. Shetani azidi kuangamizwa. Ninakushukuru kwa vipindi vyote toka mwanzo mpaka sasa, hata na madhabahu mengine Dar es Salaam. Mungu, ninainua juu sana. Ninaombea na kule moto huu ukaendelee kuungana nao katika ulimwengu wa roho, maana ni kanisa lako la tawi hili. Baba, asante kwa ajili ya yote. Malaika wako Gabriel, Mikael waendelee kutamalaki. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba utukufu wako uendelee kumwagika mahali hapa, katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda watoto wa Mungu sana. Kichwa cha somo: toba isiyosikilizwa na Mungu, au maombi yasiyosikilizwa na Mungu, au ibada isiyosikilizwa na Mungu. Katika mambo matatu hayo utaelewa. Hii yote Mungu anataka kutufundisha tuelewe, kama mimi alivyonituma kueleza habari njema, kueleza habari yake. Taendelea kusoma. Haleluya. Nabii Yeremia kitabu cha pili mstari wa 25 mpaka wa 37. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zuia mguu wako usikose kiatu, na koo yako isiwe na kiu. Lakini wewe ulisema, hapana matumaini kabisa, la, maana nimewapenda wageni nami nawafuata. Kama mwivi aonavyo haya kamatwavyo, ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli, wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao, waliambiao gogo la mti, wewe baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi visoko, wala hawakunielekezea nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama utuokoe. Lakini wako wapi miungu yako uliyoifanya? Wasisimame hao, kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako. Kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawasawa na hesabu ya miji yako, e Yuda. Mbona mnataka kuteta nami? Ni nyote mmeniasi, asema Bwana. Nimewapiga watoto wako bure, hawakukubali kurudiwa. Upanga wenu wenyewe umewala manabii wako kama simba aharibuye. E kizazi, litazameni neno la Bwana. Je, limekuwa jangwa kwa Israeli, au nchi yenye giza kuu? Mbona watu wangu wanasema, sisi tumetoroka, hatutaki kuja kwako tena? Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake, au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu. Jinsi ulivyotengeneza njia yako ili kutafuta mapenzi yako. Kwa sababu hiyo hata wanawake wabaya umewafundisha njia zako. Tena katika pindo za nguo zako imeonekana damu ya roho zao, maskini wasio na hatia. Sikuiona kwenye mahali palipobomoka, lakini naliiona juu ya hawa wote. Lakini ulisema, sina hatia, bila shaka hasira yake imegeuka na kuniacha. Tazama, nitaingia hukumuni pamoja nawe, kwa sababu unasema, sikutenda dhambi mimi. Mbona unatangatanga hivi upate kugeuza mwendo wako? Utaona haya kwa ajili ya Misri pia, kama ulivyoona haya kwa ajili ya Ashuru. Hata kwake pia utatoka na mikono yako juu ya kichwa chako, kwa maana Bwana amewakataa uliowakimbilia, wala hutafanikiwa katika hao. Haleluya. Kama nilivyokwisha kusema, somo toba isiyosikilizwa na Mungu Maombi yasiyosikilizwa na Mungu, ibada isiyohusika na Mungu. Ni ipi? Lakini hapa nabii Yeremia anasema habari hizo. Haleluya! Ni Mungu anasema kupitia kinywa chake kwa ajili yetu sisi. Lakini nitakufundisha. Tutaanza na habari ya toba. Toba ni kubadilika, kuachana na kitu fulani kwenda na kitu kingine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kubadilika ukiwa una maana kuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika somo hili nakwenda kufundisha ni juu ya kanisa, Mungu anasema la dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wanadamu wengi wanalalamika na kuona Mungu ajibu, Mungu haonekani, na Mungu hana tatizo, tatizo liko kwa wanadamu. Lakini Mungu amenipa neema ya kukufunulia siri, utakwenda kuelewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakwenda kuomba katika miungu wakiona wako kanisani, lakini kumbe tayari wako kwa miungu. Lakini hahitaji miungu, anatajwa Mungu. Yamkini umekaa katika madhabahu au katika kanisa, umeomba sana, lakini mambo hayabadiliki. Nataka nikueleze pale kuna connection ya miungu. Utajuaje? Kwanza angalia mafundisho. Kama ni ya uongo, imechanganywa Biblia na kweli, hapo ni kwa miungu. Ndio maana mnabaki kusema Mungu umesema, mfano Zaburi ya 24:1, vitu vyote ni vyetu, tunamiliki na mali, lakini haitokei. Umesikia? Unasema nasimama na mstari huu itatokea, lakini hakuna. Unamuita Mungu lakini umuoni. Kumbe wewe upo kwa miungu. Miungu haiongei, lakini itakufundisha upate kuelewa. Haleluya! Maana Mungu anataka watu wamrudie yeye. Alichonituma watoke kwenye badiliko ya miungu. Mimi mwenyewe nilizaliwa na dini ya mamangu na baba yangu, lakini nilijikuta ninamwabudu miungu. Nimebatizwa ubatizo wa kikombe, nasema ni Mkristo. Hakuna kitu, ni kwa miungu hapo nawaambia. Huo ndio ukweli, kwa sababu ubatizo ule haupo mbinguni. Nitamuitaje Mungu mahali hapo nimuone nini? Nimefundishwa sala ya toba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini nina ubatizo wa miungu. Nikwambie, nitamuitaje Mungu hapo aje? Nataka uelewe. Hata sasa hivi wengi wako makanisani, lakini wako kwa miungu na mbinguni hawawezi kwenda, wameshakataliwa. Sasa kuna mabaya na wapata watoto wa Mungu. Amenituma niwaeleze mumrejee yeye Mungu. Utoke mahali ambapo kuna miungu. Haiwezekani wewe unamtaja. Leo kuna ibada ya Yesu Jumapili, masaa Bwana, naenda kutubu dhambi zangu na kuziacha, lakini hapo kuna sanamu. Ninakwambia ni kwa miungu, huwezi samehewa, huwezi sikilizwa hata mara moja. Hata kama umetoa sadaka zako za namna gani, hauwezi sikilizwa, umezitupa kwa miungu. Kwa hiyo maisha yanaharibika, uchumi unabadilika, unabaki kusema Mungu anabagua, mbona yule anamuinua? Wewe uko na miungu, uko na Mungu wa kweli anaijibu, anatenda. Mmesikia watoto wa Mungu? Shetani alibuni mbinu nyingi sana. Aha, wanampenda Mungu. Nimewafundisha kupitia jina la Yesu, mmelijua sasa. Nawafundisha kuhusu habari ya miungu. Utajuaje juaje? Sasa ukapate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma katika mstari wa 26 nafikiri. Ngoja. Mstari wa 26, mstari wa 27. Waliembeao gogo la mtu, wewe baba yangu. Hey, unaelewa maana yake? Naliambia gogo wewe ni baba yangu. Hey, kuna sanamu alafu unamuita Mungu, unategemea Mungu atakuwepo hapo? Unaabudu wanadamu, mchungaji ndiye Mungu. Sasa unafikiri Mungu utamuita hapo ataonekana? Kwa hiyo miaka na miaka watu wengi wako kwa miungu na mataifa mengi wako kwa miungu, hawaelewi Yesu anarudi. Urejee sasa na kuondoka huko, ufanye mabadiliko na toba ya kuamua kuacha na kuondoka. Twende wapi? Mbele. Utakapomwita Mungu Ya Mungu. Kwa sababu gani? Wamefundishwa mafundisho ya mapokeo ya wanadamu. Akiita Yesu mchawi ndio wanamloga. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Inawezekana wewe unampenda sana Yesu, lakini uko kwenye imani ya miungu. Watasema hatutaki miungu, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini mambo yanayofanyika hapo ni ya miungu. Unaweza ukachukuliwa na miungu pia pasipo kujua, kwa sababu kuna watumishi wa design mbalimbali. Wako wa Mungu, wako wa shetani, na wako waliojiita, na wako ambao wana wivu wa huduma ya mtu Mungu aliyompa mtu. Kwa hiyo sasa anaamua, labda yeye ni mwalimu, anaamua kujiita nabii, au ni nabii anaamua kujiita mwalimu. Na kuambia maombi yote na ibada hapo ni fake. Kwa sababu Mungu yeye akimpa mtu karama anajua itatenda kazi ndani yake, yeye mwenyewe anajua. Sasa unapoonea karama ya mtu mwingine wivu, wewe umekufa, una pepo. Vidole hivi ni vitano, kila kimoja kina kazi. Yawezekana ni mchungaji, lakini mchungaji wana level zao, mwalimu hivyo hivyo, nabii hivyo hivyo, kuna vidogo, wakubwa kubwa, kuna top, au sio? Mungu akimnyanyua mtu, yeye mwenyewe anajua kwa kiwango anacho, anajua kusudi lake kwamba anafanyaje, ataweza na atamwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi mengi yanafanyika kwa njia ya pesa. Hivi niwaulize, Mungu alisema tutoe pesa ndio tufunguliwe? Sasa kuna watu maisha yao wanaenda kwenye maombi ya miungu. Hata kama unaenda kwa mtumishi, inawezekana ameitwa na Mungu, mwanzoni akawa vizuri, baadaye akabadilika. Unasikia pesa mnatoa mbele kwanza ndio mnaanza kupakwa mafuta. Ninawaambia mmeenda kwa miungu tayari hapo. Mungu anatoa bure dawa kupitia mwanae Yesu Kristo, alikwisha maliza. Damu yake ikanena mema, ikanena bure. Haleluya. Amenituma nikutetee wewe, upate haki zako, ufurahie babu yako, ufurahie Mungu wako na baba yako katika jina la Yesu. Sasa miungu iachie. Leo sasa nimekufundisha hapa. Watu wangapi? Wewe unaongozwa na mtumishi hajabatizwa kama Yesu. Hivi anamwakilisha Mungu gani? Hebu funguke ufahamu. Anasoma Biblia gani? Mkuulize, akudanganyi huyo. Hili ndilo neno la Bwana la miungu. Mimi nakueleza ukweli, tuingie kwenye katiba Bwana hii. Ameipiga baba yangu muhuri mbinguni. Haibadiliki wala iongezeki. Ameniambia ndio inayofaa, isibadilike, hii ndio inakuongoza. Haleluya. Mtu anasoma atakwambia Isaya fulani inasema hivi, lakini yeye ni wa miungu. Sasa watu wamejenga makanisa sana. Kumbe wamejenga miungu. Haiwezekani hata kwa madhabahuni hapa hapa. Bwana mtumishi anasimama.
Uongo? Nakwambia kuna watu masikini kama watu waliookoka. Hao ni walokole. Kwenye Biblia kuna ulokole. Lakini nakwambia wewe mwanangu lazima uinuliwe. Amenituma kufuta umasikini. Amenituma kuhakikisha ahadi zake Baba wa mbinguni zinatimia. Haleluya. Hata kwenye sala Baba yetu ukisema Baba yetu itimie. Sasa tunaenda kumuita Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Halafu kanisani mnaambiwa kuna kuokoka. Ukiokoka unatengwa. Uko kwa miungu, toka, nyanyua, ondoka, ikongote katika jina la Yesu. Miungu lazima ikaachie mataifa yote. Ataachia, itaachia na itatandikwa kwa jina la Yesu. Kuna maisha ya watoto wa Mungu yameharibiwa na miungu. Ile laana ya kwenda kwa miungu pasipo kujua. Japo wewe katika amri mojawapo ya Mungu unasema usiabudu miungu, lakini uliabudu pasipo kujua. Umebarikiwa ukiwa mtu mzima wewe. Mungu alisema ni mtoto mdogo. Sasa umeenda kwa nani? Kwa Mungu, kwa miungu? Hujapelekwa. Ndoa ibarikiwe, si ndio? Ukawekewa shida eh? Ni Mungu miungu. Haya, watu wanabaki kusema tunamsubiri Bwana, wakati wa Bwana. Upi wewe? Miungu hainaga time, imeshachelewa, haina sera. Umesikia? Na kama ni ushamba, mimi nakwambia watu waliookoka ambao kwenye miungu ndio washamba. Unasikia? Hawastaribiki. Kwanza ni wavivu. Uongo. Na si walaumu kwa sababu hata mimi nilipita huko. Lakini mimi namshukuru Mungu nilikuwa nakataa kuitwa mlokole. Unasikia? Ile ni roho. Ni nini? Kweli hujaitoka mlokole? Hebu ukataa hiyo roho. Yesu alileta wokovu na Ukristo. Sasa wengine sasa hivi katika dunia hii wanasema wao ni Wakristo lakini hawaokoki. Wako na Yesu, wako na miungu. Haya ni mafundisho ya Mungu au ya mwanadamu? Unaingia kanisani unakuta bahasha pale zimeandikwa majina na kiasi na mwezi. Mungu anasema hataki sadaka yako ijulikane hata na kanisa, hata na kiongozi. Wewe unaandikwa na faili na risiti, mwezi fulani unaandikwa ulitoa kiasi fulani, umetoa kwa miungu. Zote hizo mmepoteza, nawaambia ni kwa miungu. Ndio maana watoto wanaharibikiwa na wengine wakatoa sadaka wakijua kwamba wanamtolea Mungu, kumbe wamepeleka kwa miungu, ndoa zao zinaharibika, mambo yanaharibika. Vingine si uchawi, ni kichapo cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe hujasikia, hujaelewa na kutii ukweli. Lakini pia na manabii wao wamepotea. Unajua nabii ni mtu ambaye kinywa chake kinasema na Mungu, lakini na shetani pia, na yeye mtumishi kinywa chake kinasema na shetani, ndio nabii wa uongo. Eti leo Hebron abadilike sasa. Haleluya, Mungu anasema kabasandaba. Mungu anasema watu watano waje wainua. Wizi. Watu huko peleke. Mungu wengu wanyang'anyi watu mali zao. Tunaambiwa kila kitu ni chake. Soma Zaburi 24 mstari wa kwanza. Iweje leo miungu haina kitu kwa sababu ni roho za shetani. Zimekuja kufilisi, zimekuja kumaliza. Amenituma kukatilia mbali na kusambaratisha. Sina urafiki na miungu, nasema kweli. Utakaye nichukia ujue una miungu ndani. Lakini nakuombea na miungu itoke. Watu wanafunga sana mpaka madonda ya tumbo yametoka, lakini yupo kwa miungu. Wewe umebatizwa na mchungaji kwa jina lake. Hii ni formula ya Mungu au ya miungu? Sasa utamwita huyo Mungu ataitika? Atakaa itike? Niwaulize watoto, atakaa itike?
Utalaguliwa makofi na mapepo, lakini Mungu hawezi kulagua makofi na kufinya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Sasa ndio nimekuja kurejesha kusudi la Mungu litimie, na lazima likapate kutimia. Toka mwanzo mimi alivyonituma watu walikuwa wanaona kama kichaa kichaa, mjinga mjinga, amechanganyikiwa, lakini kimeeleweka na kitaeleweka tu. Nchi zote litafika, kusudi litafika, hakuna cha kuzuia. Lazima huyu Mungu ainuliwe. Enzi za kina Elia na Mabaali si ilikuwa hivyo hivyo? Watu wengine wanaomba kama Mungu. Sasa wale 450 wana makanisa mangapi? Lakini akatokea moja na jibu. Na sasa hivi wapo wa Mungu lakini wachache, wengi ni wachawi, ndio wametawala kila mahali, lakini kiboko yao Yesu yuko nao anashughulikia. Hii mambo imeharibiwa sasa. Wanadamu ndio wameamua. Kwa mfano eti mimi hapa naenda kuingia kwa miungu, alafu ninapewa vitu vya miungu na kuja kusema haleluya, yaani nawaambukiza nyie miungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyie si kampuni, watoto wa Mungu. Nyie sio biashara, nyie ni wana wa Mungu. Kama ulivyo na mtoto wako unamtunza, unamtakia mema. Lakini leo wanadamu wamebadilika, wamepewa nguvu na shetani na miungu. Nasoma majina ya waumini. Mama nani ametoa vizuri mwezi huu, mwaminifu sana katika fungu la 10. Ni miungu hiyo. Unasikia? Wengine wanachunguza pesa za watoto wa Mungu, wanatoa kiasi gani, eti wanajifanya wanalea kiroho ili kujua kiwango chake, kumpima kiroho anaendeleaje. Hivi wewe mwanadamu unapima maisha ya mtoto wa Mungu? Wewe ni Mungu? Ni ujanja wa kujua unatoa kiasi fulani, ila mwezi usipotoa unafuatwa, unakumbushwa, unadaiwa na Mungu. Na kuambia Mungu akudai, hiyo ni miungu, usitoe, ondoka huko. Unasikia? Ndio maana mnakauka, ndio maana mnaharibikiwa, ndio maana mmechanganyikiwa. Mnaona Mungu sio sababu. Mungu hatendi. Nakwambia kile uliyefika hapo utaona Mungu anatenda. Tena wanatumia jina la Mungu, lakini sasa nakwambia kwenye ulimwengu wa roho ni miungu. Anaanza kama kwenye TV anapitisha pesa hapa. NMB, sijui benki gani, CRB, sijui Barclays, tuma hela yako hapa. Tuma tuma. Nawaambia hawa wana tofauti na wana mazingaombwe kule sokoni. Tuondosha hapa. Hawa ni karata nyekundu, usikubali kekundu kekundu katika jina la Yesu. Kana pesa yako, ndio maana madhara yake hamna sema, hamna pata fanya kazi. Pesa hamuoni ziko wapi? Miungu imezichukua piu piu. Si ulipeleka mwenyewe? Inasema hivi, ninataka hapa na itakuwa lazima muishi kwenye magorofa, mjenge magorofa. Inawezekana. Ninataka maisha yenu yabadilike kwa namna ambayo mpaka watu watashangaa. Maisha yako yanabadilika, watu watajua huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Haleluya. Mambo sasa, madhara yake watu wameenda kwa miungu, maisha chini chini. Matokeo yake sasa, wewe ni Mkristo, hutaki ushirikina, lakini uko kwenye madhabahu ya miungu. Aha, hakuna kitu, si ndio? Aha, basi unaona wachawi sasa ndio wana maisha mazuri, lakini wana maisha gani mazuri wewe? Saa yote anakufa, huwa mke wako, huwa mtoto wako, mambo ya miungu hayo. Sasa na kanisa limekuwa ni masharti kama mganga wa kienyeji, sio la Yesu wa Nazareti. Lakini alisema watatumia jina lake hivyo hivyo, mtawajuaje? Kwa matendo yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zote hizo kinyume. Biblia inaweza kasomwa hivi, lakini kuna mambo mengine yanaongezwa. Kata tayari miungu imewekwa hapo. Mungu ni nuru, miungu ni giza, havishirikiani. Bwana Yesu asifiwe. Miungu ni kitu kidogo sana, wewe mwenyewe unaweza ukakilaba makofi pa, lakini Mungu huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amekuumba vizuri, mwana harusi umebadilikaje? Amekuumba, umekuja kwenye dunia hii mtoto mdogo, umezaliwa ukiwa mzuri, ukakutana sasa na shamba la miungu, umebadilika huko, umepelekwa kwa miungu. Mungu ana wivu wa kuone, lakini wewe unamtegemea Mungu, unasema Mungu nakutegemea. Wengi wanamtegemea Mungu ndio wanalogwa, wengi wanamtegemea Mungu ndio wanapigwa. Kwa nini nakwambia uko kwa miungu? Mimi namtegemea Mungu, hakuna kitu kinaniweza. Hey!
Sayuni. Sayuni gani umetobolewa wewe? Mpaka umepinda unaenda hivi, yani mateso tu. Umebebeshwa mizigo haishi. Mimi nitakufa na Bwana. Bwana gani wewe kwenye miungu kutoka huko twende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia uchumi wako umejengea kwa miungu mara ngapi? Sasa inakaribu maendeleo yako. Sadaka ni kitu cha heshima sana kwa Mungu. Lakini nawaambia tulitoa kwa miungu. Wanasema miungu ni kwenda makaburini, Wachaga kumwaga visusio, sijui masale, makabila gani, miti fulani chini ya miti, wapare kunywa dengelua, na wengine gongo ndio miungu yao na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauna makosa wewe. Tungefundishwa ukweli tungeona baraka. Hii dunia ingekuwa imestawi kama kipindi cha na enzi ya kina Adam na Eva. Shetani akaja akaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Adam na Eva wao kosa walilofanya hawakuomba toba. Walivyoambiwa wakasema si huyu, si huyu. Ikatokea hii noma mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe, Adam na Eva walipokubali kufanya ile jambo lingine pale, watu wanasema walikutana walizini. Hivi wale walishakuwa mke na mume jamani, wamezini wapi jamani? Tusidanganywe jamani. Tusifanyaje? Tukisoma Biblia uko mti wa uzima niliuona huo mbinguni upo, ambapo wewe utakayeshinda utakapokula, yani kuna nguvu ya kuishi maisha miaka yote.
Amen.
Kula lile tunda tu. Sasa lile tunda libaki kwa ajili Mungu, ingefika mpaka wakati ya ruhusu watu wale. Sawa? Kusudi la Mungu ni kwamba watu toka wakati ule Adam na Eva, mnaposikia kutoka mbinguni ananiambia, alikuwa amepanga kwamba watu wangekuwa wanaishi hakuna kufa tena. Sasa pale ndipo palipoanguka agano la wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mti akaenda akadanganywa akala. Mungu yeye sio kwamba alikuwa hataki Adam na Eva waishi. Ni amri yake, msifanye mpaka mimi nitakapofanya. Sasa wakaenda kinyume vile, ni miungu. Sasa wewe umebatizwa kinyume na Mungu alivyoamua. Wewe sio kinyume. Haya, mpaka sasa hivi wewe hutaki kuokoka. Uko na miungu alafu unang'ang'ania Mkristo. Wewe unasindikiza watu wewe, njoo bana. Njoo. Ndiye miungu bye bye. Si mtu anasema bado bado. Bado bado. Kwa Yesu kuna raha Bwana.
Amen.
Kwa Yesu kuna nini? Kuna heshima. Baraka zote tumewekewa. Hazitokei kwa nini? Ushae kujiuliza? Miungu. Watu wanampenda Mungu, kumtolea Mungu sana, wanatoa, kumbe connection ikaibwa, unatoa kwa miungu. Mungu, sadaka zangu zinene. Hazineni kwa nini? Siri nimekufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, watu hawajui haki zao katika wokovu, haki zao za kuwa mwana wa Mungu. Haki mojawapo ya mwana wa Mungu, wewe lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Sasa wewe mpaka sasa hivi hujajazwa Roho Mtakatifu. Wengine wanaona wajazwa Roho Mtakatifu ni washamba. Roho Mtakatifu ni haki yako ujazwe. Anapojaa ndani yako, mimi nakwambia vitu vya ambavyo atakufunza vitu vinavyo unaona kinyume na Mungu, inakataa. Kama mimi alivyonijaza ilikataa. Leo hii mnafurahia matunda. Na wewe ukisoma unaona hii kweli ni kweli tu, au sio? Lakini ukijazwa roho mchafu utafuata ujinga, ujinga. Leo sema na utapika utoke kwenye ubongo wako na kwenye moyo. Inawezekana. Roho Mtakatifu wewe unajua anaishi wapi? Si anaishi kwenye moyo. Kwenye moyo si ndio injini ya mwili? Anakaa kwenye miguu. Miguu yako inaenda mahali pabaya. Haleluya. Roho Mtakatifu atakuwa anakuombea. Uko wachawi walikuwa mpaka kukuloga, Roho Mtakatifu yuko wapi ya kuwapiga? Roho Mtakatifu yuko wapi kushuhudia neno la Mungu? Likulinde, likubariki, limkemea la, yuko wapi? Roho mchafu. Na wengine wanaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini ni wezi. Sasa unatakiwa utubu na kuacha.
Maisha matakatifu. Ninataka uone mtiririko wa Mungu katika maisha yako. Kwa kina Ibrahimu ilitokea, kwa kina Musa ilitokea, haleluya. Kwa wanafunzi wa Yesu ilitokea. Kwako kwa nini? Shida ni kwamba miungu. Umesikia? Mungu anachukia mizimu, anachukia miungu, anachukia masanamu. Leo makanisani, makanisa yamekaa hivi, masanamu. Mnaenda kumwomba Mungu gani? What kind of God? Ni God, sio miungu. Sasa inapigwa tu, kupiga kipofu. Unaona kweli nimeenda kwa Mungu, ninaimba haleluya hosana, haleluya. Unaimbia miungu. Umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimuelewe watoto wa Mungu. Hata wapo waimbaji sasa hivi ni maarufu kuimbia miungu. Unakuta mwimbaji wa kwaya ni Freemason, alafu unasema anaimba injili. Wapi? Injili ya miungu. Ukisikiliza wimbo ambao umeimbwa na mtoto wa Mungu ya kweli, ukiusikiza unakubadilisha Bwana. Au sio? Hazibadilishi. Huyo ndo utamkuta na bangi, huyo ndo unakuta anavuta kokeni, anaimba haleluya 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 na kadhalika, mnajua. Miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuta pastor amevaa hereni hapa. Jesus. Oh. Jesus. Jesus. Una hereni hapa amekunyang'anya tu mwanamke, uthamani wako usipendeze. Yeye ana kiungo kama cha kwako hajaiba. Ah. Acha injili za mashoga bwana. Unasikia? Haujaona? Haya, na mwingine anatoboa kabisa hapa. Sasa yeye amekuwa yale mang'ombe ya kisasa anachoma huko. Ili asiwe majeuri. Nini inaharibika? Miungu. Lakini kuna jambo lingine tena linamfanya mtu maombi yake yasisikilizwe. Kuna kitu inaitwa tattoo. Kuna aina Mungu anaitwa tattoo. Ukiangalia wasanii wengi, wacheza mpira, watu maarufu, sio wanajipaka paka hiyo makitu, si ndio? Wengine hata wanajipaka chini ya kitovu na sehemu za siri. Sehemu zake ameumba miungu. Anasubiri ataolewa, anasubiri ndoa itakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akivua shati ukimwangalia unatetemeka. Majicho yanatisha. Yule ni aina miungu. Sasa wewe unasema ni Mkristo, alafu una hilo kitu. Kama hujakuja kukombolewa, mimi nakwambia miungu haitakuachia. Huyo Mungu tatu anakufuatia. Kazi ya yule Mungu mtatu. Na anawasaidia wale watu kweli, anawasaidia, lakini siku moja watachomwa moto wote. Ni roho. Ni nini? Mtu amepiga kwenye shingo ki. Piga lebo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Piga kwenye miguu. Piga mgongoni. Piga kwenye hata nyonyo anaonyeshea mtoto. Mtoto yule atakuwa ananyonya maroho ya miungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka neema ya Mungu aje atolewe huko. Yale ni maagano. Ni nani? Kataa kabisa hiyo kitu ya tatu kupaka. Unaingia kwenye maagano ya miungu. Kila aliye ana miungu. Hasikae siku watu, Baba ninakuita, ulisema nitakuita utaitika. Unasoma Biblia kama unavyosoma gazeti unachoka. Hili neno la Mungu takiwa ukisoma tu mambo yanabadilika bwana. Au sio? Umekuja ibadani, unasema Mungu ninaomba nisamehe dhambi zangu. Anakusamehe. Kuna watu hawajawahi kusamehewa dhambi zao, wako kwa miungu. Nikiwaambia watu wake huko hawaelewi, lakini wanaona wafuatia Bwana, wanadanganywa na kinanda jiji. Kweli wanamuziki duniani hawaimbi, haleluya. Hata kwaya zimeharibika sasa kwa za miungu. Mtu anacheza zile anamwimbia Mungu, anavuta suruali hapa, chichi chichi mara huko. Imekuwa nani? Eti nyimbo za kisasa, yo, ye, ukicheza na shetani utavuna magunia, ye, yo, wacheni hiyo mambo. Anatutengenezea, wanasema kwamba eti tunabadilisha badilisha ili kuwavuta vijana. Nakwambia Mungu Bwana Suruali pa yo ye chekeza nyinyi hiyo kata katika jina la Yesu. Matokeo yake ni kuimba tu nyimbo kama hizo, na hata akiimba mtu kama huyo, nyie wote mnaharibiwa nguvu za Mungu, mnashindwa kuomba, mnashindwa kusonga mbele kwa sababu yuko aliye najisi. Umesikia? Matokeo yake nyimbo sasa zinakuwa kama midundo tu, zinakuwa bisi, unasikia inapita ti. Kama ni kuimba wanaimba mbinguni bwana. Sijaona mimi malaika mbinguni wakivaa suruali imedondoka huku bwana, kwa baba yao mbinguni. Sijaona. Sijaona. Sijaona mtu amenyoa upande mmoja hivi. Japo na mimi nilikuwa nanyoa sana, nabakiza kiduchu tu hapo. Kumbe nilikuwa kwa miungu. Nasema haleluya, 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 kumbe niko na Mungu juu hapo kiduchu. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu sana kwa sababu nimejua ukweli. Na wewe nataka ujue ukweli. Au sio? Nataka ahadi yako ipate. Na yako mambo Mungu anayeweza kuweza. Utakwenda kumuita katika madhabahu hii, ataitika, atasikia huyo Mungu. Hauongei na magome ya miti, hauongei na visima, hauongei na miamba, unaongea na Yesu mwenyewe. Haleluya. Ndio maana nimechoka. Usichoke na kutia moyo. Kwa imara tunaimba Yesu ndiye mwana mambo imara. Pasta mwenyewe hajabatizwa, ana miungu hiyo. Mungu hajamuita. Ana miungu hiyo. Anatafuta mshahara, ana miungu hiyo. Umesikia? Anakuja anajifanyia mnada wa 1000 wa 2000. Miungu hiyo kwa majina yao. Mimi wananichukia, wanichukia sana, baba yangu ananipenda. Miungu mimi hainipendi, lakini wewe leo unafurahi, au sio? Unafurahi. Kuna wimbo unasema na nini si na nini? Nabubujika ndani ya Yesu, tabubujika kweli. Sawa sawa. Mambo yanabadilika. Mambo hayaendi. Nataka mabadiliko. Una sufuria moja ziwe 20. Kila kitu mabadiliko. Yote ni bure. Na siku moja ufike mbinguni. Kama ulikuwa unanyongwa na wachawi, bye bye. Sawa? Umasikini bye. Lakini wengine leo bado wanarudi kwenye umasikini kule. Hawajui wanaenda kwenye miungu, unaenda kwenye sanamu. Utajiri unaona watu wanaishi. Kumbe mizimu wachawi inakuambia njoo hapa utatajirika. Njoo hapa kuna kila kitu. Kwa baba yako kuna kila kitu. Tulikwenda mahali hakuna vitu, tunaenda kunyang'anywa nyota, nafsi na kuwa wajinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia watoto wa Mungu? Kuna toba nyingine ambazo hazisikilizwi na Mungu. Sasa nikufundishe. Naposema toba, maombi yote watu walioabudu sehemu hizo. Mwingine ameabudu miaka 40 mpaka amedeti. Jamani, hajakufa huyo. Halafu toba haitolewi na mwanadamu jamani, na Mwenyezi Mungu pekee. Yesu alipokuja alitoa msamaha kwa watu wote. Sasa unaenda ofisini unaulizwa, ulifanya dhambi mara ngapi? Mara 4, anakuuliza. Yeye mwenyewe mwenye dhambi. Ni Mungu hiyo. Unaenda kwa mwanadamu akusamehe dhambi zako? Unaenda kwa mwanadamu akusamehe dhambi zako? Au unaenda kwa Mungu? Kwenye ulimwengu ambao unaonekana umeenda kwa miungu. Na miungu inafanya kazi kwa spidi kubwa sana. Maana inajua kila mahali unapoenda inashindwa. Watu wataki habari za shetani. Sasa wamerudi kutumia kwenye jina la Yesu. Utaelewaje? Haitoshi, wanafundisha watu kumtolea Mungu, kumtolea Mungu, lakini umetoa kwa miungu, ndio maana difference. No, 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 kukata. Umesikia? Ni nini? Wakawaua wale watumishi wa Mungu wanaosema ukweli kiroho. Hawataki, watakwenda kunyanyuka leo. Itakuwa lazima. Mimi Mungu akiniambia kitu, kuna kitu sijawaambia mjaona? Miungu ikitamka kitu haitokei. Ilizoea zamani kutoka vitu vyao vinatokea. Sasa nimekwisha kubomoa. Mungu tu wa kweli ndio itajulikana. Maana hata wachawi wanaweza kuambia kitu fulani, wewe wanakutengenezea vitu vinatokea. Sihitaji vitokee katika Tanzania. Sihitaji vitokee kwenye maisha yako. Haleluya. Na wewe utaomba Mungu, naomba rehema kwa sababu umejua ukweli. Sasa jiulize, kama nao umeshaona kutokana na kufundisha ulishapita kwa miungu, nyoosha mkono.
Umezaliwa, nyosha mkono. Si umepona sasa? Kinachoponya nini? Ni neno, sio hela, sio nini. Nimekupa bure, hebu toa. Baba ananipa, naambia haya hivi, na mimi nakueleza. Nafanya nini? Miungu inanyang'anya, miungu inachelewesha. Ni nchi. Wewe unaenda kufuta sanamu miguu, alafu unajiita Mkristo. Wewe, mimi kanisani hapa nakuja navaa kofia. Nani ana kofia? Mimi si mchungaji hapa. Naenda kwa upako. Bwana kae nawe. Tufungue katiba inasemaje? Unapokuwa hapa haijakula kwetu. Na wangapi wanakwenda? Baba, navaa kwa dakika tu nafundisha. Sasa nikaambiwa na mimi mwana wa miungu. Nawaweka wakfu njooni watoto katika jina la Baba la Mwana. Maji yako wapi nidondoshe? Leta maji haraka hapa. Fungua tayari yako hapa. Mpaka niwafundishe kitu kabisa. Akubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Hivi ili kusikudondosha. Kubatiza manake sikuzamisha. Alisema twende mtoni. Hapa ni mtoni. Umeenda kwa nani? Aha. Kwa nini Yesu yakufanyia ukiwa mtoto mdogo? Je, Mungu yeye hajui? Hatukwenda kwa miungu. Sasa miungu itaachaje kushughulikia? Itaachaje kushtaki usimjibu? Huyu ni wangu. Usimbariki, huyu ni wangu huyu. Na hata watumishi wengine wanampenda Mungu wakaamua kuamka kwenda kujisomea hiyo kazi. Hii kumbe wanafanya miungu. Wanasema tutalipwa ujira wetu na Bwana wa miungu. Kuna moto unawasubiri. Watubu na kuacha. Kama Mungu hajakuita ufanye kazi, wacha. Mimi katika kazi nilikuwa sipendi jamani. Ni hapa, hapa. Unasikia? Hapa. Lakini kumbe ndiye mimi nimeitwa. Sijajiita. Na ndio maana hata watu walikuwa maadui wangu sana. Huyo amtumikie Mungu huyo. Haionekani na mtumikie Mungu. Lakini ndani yao kulikuwa kuna roho pia za miungu. Kwa sababu ile roho zinajua huyu jamaa atakuja kuwa adui, atatumaliza. Na wewe unataka utoke kwa miungu, uone mambo safi, hakuna uchafu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Sasa watu wengi wanasema nimekuja hapa mambo yakawa naenda. Hapa toba zimesikilizwa, niite imesikilizwa, si ndio? Umepoteza matime muda gani? Watu wamebaki wengine kutumia message. Mtumishi, nimeonyeshwa kuna kilio kwako wewe. Mambo yako makao hayatakuwa mazuri wewe. Hivyo leta $200 mara moja. Mungu hiyo usitoe. Usifanyaje? Mambo yameharibika kwa wanatumia jina la Yesu. Watu wengi wameshikwa na roho ya uvivu ya kuto kufanya kazi kwa sababu miungu haina kitu, wakapokea wokovu wa miungu. Ndio maana unakuta wengi walokole wamekata tamaa, wamechoka, ni wa maisha ya chini. Unasikia? Nini hiyo? Wamepokea miungu. Na Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Maana we leo sio lokole, wewe ni mwokovu, au sio? Yesu ameleta wokovu basi. Ukristo. Sasa wewe unasema mimi ni Mkristo mpaka sasa hivi unakunywa pombe, una Sigara yako unaenda kwenye kikapu cha sadaka unatoa. Umeenda kwa miungu yako kujirekebisha. Toka huko njoo Bwana. Toka huko nini? Mungu anasema wameenda kuomba miungu mawe. Jiwe linaongea, si limenuna ni? Sasa kwa nini kujichosha jamani kupiga makelele kwenye mawe? Sikio la Mungu linakusikiliza kila wakati, ataka kusikiliza. Haya, mnasema Mungu habagui, anasikiliza watoto wake. Wapi wewe upo? Wapi wewe upo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikuwa hujui. Mbona mnataka kuteta nami? Anasema mstari wa 29 Yeremia 2. Mbona mnataka kuteta nami? Ninyi nyote mmeaniasi, asema Bwana. Umeelewa? Sio kwamba hapa mmeasi. Wengi wanataka kuteta na Mungu, lakini wako kwenye miungu. Dhambi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema zuia mguu wako usikose kiatu. Utakatifu wa Mungu. Maana wengine wanasema kuvua viatu ukienda kuabudu lazima uvue kiatu. Moyo wako uwe msafi, usiwe na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu za kufanikiwa ni nyingi sana, lakini wengi wako kwenye miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka miungu itoke katika maisha yako, na wewe uangalie, ufute. Sema mimi ni mwana wa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa nini Daniel yeye Mungu akamjibu, wale wengine hakujibiwa? Ilikuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtabeba msalaba mnatembeza. Hivi unaona unarudi kwenye nini? Haya, mnabariki pombe. Nani? Mungu anasema usimpe mwenzao nani kilevi, si ndio? Sasa kuna watu wanaingia kwa Mungu, wanarudi kwa Mungu. Anakuja kutafuta kwa Mungu, anarudi kwa nani? Lakini alikuwa juu, alimejua sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na usione hata watu wengi kwa nini wanatangatanga kanisa hili hili hili. Shida zile zile, anatafuta nuru jamani. Pale anapoipata anavuta ni break aendi tena. Haujaona nuru hapa? Safari ya mbinguni twende. Twende katika jina la Yesu. Haleluya. Dunia nzima itakuja kuponea Tanzania. Ninawaambia ndivyo ilivyo. Mmesikia? Ndivyo ilivyo, Mungu ameniambia. Mwishono kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Mimi sikuamka nikasema huduma iitwe Hebron Ministry. Yangu. Mimi ni Mungu. Kuna watu wameitwa na Mungu, lakini akaacha kupata hata jina aliyopewa na Mungu akaita jina lake. Ni dhambi. Hebron ana huduma ya Mungu. Mimi nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wengine waliitwa na Mungu, lakini baada ya kuitwa na Mungu, yeye unakuta ni mwinjilisti, anajiongezea dokta. Mungu anamwambia bye bye. Anamuongezea engineering wa Yesu, bye bye. Wewe umeniita Hebron, mtume na nabii. Sio talanta kipawa alichonipa. Sasa nikianza kusema rais, waziri, tayari amekwenda kwa miungu. Lakini warejee, watubu, Mungu atawasamehe. Lakini wako vichwa ngumu, wanaongoza kazi ya uchawi dunia nzima, na malengo yao, hata nikikaa naonaga malengo yao ni kutengeneza tu mipango ya kuwarubuni wanadamu, lakini watu hawaelewi. Sasa wewe unaelewa Mkristo, hujaokoka mpaka sasa hivi wewe. Yesu alikuwa ameokoka, kwa nini hutaki ya kwake alafu unang'ang'ania kwenda mbinguni? Haiwezekani, usijidanganye. Nakwambia haiwezekani, ni ukweli huu. Njooni kwangu mimi niliye njia. Haya, mnafuja, njooni kwangu mimi niliye njia ya uzima na kweli. Uzima gani? Yeye amebatizwa kwa maji ya kikombe.
Loliondo kule. Watu wakaenda kunywa kikombe. Nakwambia rudi. Mungu anasema nimekupa kwenda toa. Mungu amesema toa 500 tu. Mungu ni mwongo eh? Lakini watumishi wakaongoza kili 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 na kujenga barabara za kwenda kwa miungu. Watu wakaenda kwa miungu, mataifa wakapelekwa kwa miungu. Leo ni aibu mpaka jina la Tanzania likaonekana kama hapa iko shida. Uongo? Hey, sasa viongozi wasipokaa vizuri mambo inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Akiingia kwenye shimo na yeye mnaenda wapi? Kumbe wameenda kunywa mauti wote. Shetani ana mbinu nyingi. Yesu anarudi. Mkae vizuri. Yesu yuko. Tutakwenda kumuomba, mtamuita ataitikia. Katika maisha yenu mtaona akitenda, mtaona akiwaponya. Yeye hana baadaye. Wewe na wewe amua kwenda na yeye, si unakuja unarudi. Tazama mke wa Lutu, Mungu aliyokikupenda anakuambia anakuwazia mambo mema siku zote. Miungu haiwazii watu mambo mazuri. Haleluya. Tazama hata mke wa Lutu alivyoambiwa ondoka kule Sodoma na Gomora. Mungu alikuwa anamwazia mema kwa sababu alimfurahisha, lakini wale wengine walikuwa wanafurahisha miungu. Haleluya. Sasa wewe unapoambiwa toka kwa miungu, toka huko kwa miungu, usikumbuke habari za nyuma. Tazama, Lutu aliambiwa na familia yake wasiangalie nyuma, lakini mke wa Lutu akaangalia nini nyuma? Kuangalia nyuma akageuka chumvi mpaka leo, wenzake wakachoma mbele. Wewe na wewe toka huko, usirudi huko, utabaki hapo. Tina kuambia twende mbele. Wokovu ni lazima. Acha maswali maswali, utabaki chumvi. Usijiite Mkristo hujaokoka. Usijiite Mkristo ukapombe ka uchawi umo umo, acha unakuwa chumvi. Iko neema nimekuja, amenituma nikueleze upone. Usijiite wewe ni Mkristo lakini unaenda kwenye sanamu nyuma ya sanamu. Wewe unaenda kubatizwa kwa kikombe. Ninakwambia unaenda kubatizwa kuamalizwa kabisa kwenye kile kikarai, kile kibeseni. Toka! Miungu inatisha wanadamu. Mungu anaenda katika hapo. Wewe unakuja na mkuki na fimbo hapa. Nyie ni mbuzi. Usikubali mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kumuita Mungu kwa sababu mimi siabudu Mungu, na mwabudu yeye aliyeniita. Tuungane nikamuite, ukaone Mungu akienda kuponya. Utaona Mungu anapoenda kuwainua, Mungu anapoenda kurekebisha. Lakini utubu na kuacha. Usipeleke uchumi wako huko, usipeleke watoto wako huko. Ndio maana watoto watawakusalimia. Kwani mtoto alimzaliwa sana kwamba mama nakupenda, baba nakupenda. Amekuwa mkubwa, miungu imekomaa ndani yake, kiburi na mengineyo. Lakini wewe huna kosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwongozo sala za toba nyingine nimekuta majina yameshikiliwa na miungu. Mtu anaokoka anaona hawezi kuomba, hawezi kuwa mtakatifu. Kuna vibalansi vya miungu. Wangapi unakutana kwa lakini hawezi kusimama kabisa. Lakini Mungu si anakusimamisha yeye. Kuna vibalansi wapi ulipeleka viungu vyako huko? Hata mimi nilipita huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kichapo nilichokipata ni cha aina yake. Kumbe Mungu alikuwa anataka nikamtumikie. Haleluya. Nina hofu ya Mungu sana, lakini ninavutwa vutwa huko. Nikipita huko napita na chupa ya waini. Kesho kutwa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha hiyo. Mchana Bwana asifiwe. Kama wewe muumini. Lakini mimi sijui kama nitakuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nimegonga zangu 4. Aibu naweipata. Naenda kutapika mahali ambapo watu wananijua wote. Haleluya. Hakuna cha bigiji kifua. Sigara nilivuta. Sikujua sigara ni chakula majini na mizimu. Ujue hivi inashika fahamu. Sasa inapopata fahamu, inapofurahi ndio inaachia akili, naona kichwa mtu inafanya kazi. Siwezi kusoma kabisa. Toka kwenye vifungo hivyo. Haleluya. Siwezi kulala bila kunywa 2 3. Si mganga wa kienyeji sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita huko, Mungu aturehemu. Mimi amenirehemu, nataka dawa ya kurehemu. Yawezekana. Zamani.
Katika kanisa la mwanzo, mtu akiingia kanisani mambo yanaisha. Hapa watu wanaingia, anasema nimeingia tu nimepona, si ndio? Ukigusa tu ukuta hivi unatakiwa mambo yanabadilika. Umekaa kwenye kiti mambo tayari. Ukisema unashika hivi nyumba ya Mungu, labda unasaidia fundi, Mungu na yeye ananyanyua ya kwako. Unaombea watumishi, Mungu na yeye anakunyanyua. Lakini watu wakabaki kuteswa, kuteseka. Unafundishwa kweli Biblia, ukiangalia mahali pengine ni kweli, lakini hapa kuna wrong way hapa. Kuna nini? Sasa watu wanakuwa wanatumishwa kwa miungu. Kwa nani? Miungu, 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 miungu. Inafilisi, inamaliza. Sasa usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Uokoke, ukae vizuri, umwangalie Mungu, usikate tamaa, ujue haki zako za wokovu na uzipate na uzidai. Sasa wengine wanadai kwa miungu. Kwa nani? Wewe unaenda kudai haki zako mahali wanachangisha pesa, utapata? Unaenda kudai haki zako mahali ubatizo hauko kwenye Biblia. Unaenda kudai haki zako kwa mtumishi ambaye yani hata nguo anasema ili upate baraka nunua, anavua hata shati la kwake milioni. Wewe anajivua aibu. Hivi mimi si baba yenu jamani? Nikivua shati amnichunguli huko. Hivi nani aliyetulogaga jamani? Ni ujinga. Sasa mmeelewa. Akili zisimame. Unasema Mungu simama utuokoe, ndio watu wanaangamia. Ninasema kila mwenye Mungu wa kweli hataangamia. Mataifa wanalia tunaangamia. Wanalia kweli wanadamu, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Kuna watu wamekata tamaa kabisa, Mungu uko wapi? Wanampenda Mungu sana, lakini kumbe kwenye ngome ya miungu haijibu. Wanasubiri kukatwa maziwa kansa, wanasubiri kukatwa miguu. Mungu uko wapi? Mungu huyu, Mungu wa Mungu anaweza Bwana. Mungu, Mungu, nahitaji watoto wangu wafike hapa. Haiwi. Unasema tu nyumba ile inaendaga. Hujui wanatumia nini. Na wewe hutaki miungu. Sasa leo mimi sitaki miungu. Musa alivunja vunja ndama ile, si ndio? Sasa na wewe unapoenda kuabudu mahali pasipo Mungu amepaandaa ni shida. Badala ya baraka unapata nini? Naomba msimame. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, Mateso yote niliyopigwa na shetani, maana sikujua, nilikuita au kuitika. Kumbe niliita miti, kumbe niliita masanamu, kumbe niliita mashetani, yakanitesa. Nikakabidhi na maisha yangu, nikakabidhi na baraka zangu. Ee Mungu, Mungu wa miungu, Mungu wa Eliya, ingilia kati sasa, nishike mkono, niwe mwanao wa pekee, niwe mtoto wako katika kitabu chako cha uzima wa milele, katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninakuomba kisasi chako kishuke juu ya miungu walionitumikisha katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba wagonjwa waje mbele.
Mungu wa Israeli yupo Mungu, yupo Mungu wa Israeli yupo Mungu anayeponya.
Naomba nianze na watoto. Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea watoto wako Mungu, ninawakomboa na kuwasafisha na wachomoa kwa miungu kwa jina la Yesu. Mapando ya miungu ninayang'oa, magonjwa ya kushikamana, magonjwa ya kuendelea katika ninayang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawakomboa watoto na watenga na laana, na watenga na matunda ya shetani, na watenga na tabia mbaya zote. Ninawatamkia nguvu na uzima katika jina la Yesu. Kila mtoto kwa jina la Yesu pokea uzima katika jina la Yesu. Wawe na akili, wawe vichwa katika jina la Yesu. Yesu. Majibu yasiyopona ninakausha katika jina la Yesu. Nikiwekea mkono nakaa katika jina la Yesu. Nafsi zao warejewe kwa jina la Yesu. Kila mahali waliposhikiliwa na warudisha kwa jina la Yesu. Unaye matunda magonjwa ya moyo kwa jina la Yesu, mikono inakomboa na kusafisha kwa damu ya Yesu. Na kukomboa na kutamkia uzima katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Kisha mkono unakaa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninawafufua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu. Nikiwekea mkono unaondoka katika jina la Yesu. Tayari umepokea Yesu Kristo wa Nazareti. Inaondoka ukimwi, kansa, presha kwa jina la Yesu, na tumbo kubwa kwa jina la Yesu. Damu zao nazikomboa na kurejesha kwa jina la Yesu. Wasio na siku zao narejesha kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nazidi kutamkia nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Usiogope. Pepo kichaa toka kwa watoto wa Mungu. Pepo kansa toka. Damu chafu zote nazikomboa na kusafisha na kufufua mama na maisha yako katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maroho ya machozi, huzuni nang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwili wako wote uwe mzima katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mwili kuishiwa nguvu, ninaombea uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Miungu yote ninaibomoa kwa majina yake kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maeneo yote kwa damu ya Yesu. Naombea macho kwa jina la Yesu. Pepo na ndugu ndani ya mioyo yao, toka katika jina la Yesu. Mwachie malango ya kuzimu. Ninamchomoa kwa alipomshikilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waganga Safishwe. Asante Bwana Yesu. Mkono wa Mungu uwe juu yako kwa jina la Yesu. Mkono wenye rehema kwa jina la Yesu. Naomba watu waje haraka kidogo jamani. Kama unachelewa anza hapa, pita hapa. Pita hapa hapo. Anza hapo mbele, pita. Naona mnachelewa. Anza mstari wa mbele hapo hapo hapo. Imba Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna mkono wa shetani utakaopata nafasi katika maisha yenu tena. Kuwashukia, kuwapasua pasua madhabahu zote toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ninafuta kumbukumbu za maisha yako. Waachilie, waachilie ndugu zetu, waachilie Watanzania miungu, waachilie dunia nzima katika jina la Yesu. Waje kwa Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Mungu unaijibu, Mungu unaitika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa kweli. Ninaondoa masalia yote ya miungu katika jina la Yesu. Mikono yenu naitamkia baraka, maisha yenu natamkia baraka. Mbarikiwe mwingiapo, mbarikiwe mtokapo katika nyumba ya Bwana. Ninaondoa zile laana za miungu mlizobarikiwa nazo kwenye miungu, ikawa hakuna kitu, ikawa ni kukauka. Mwendelee kustawi, mwendelee kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vya uinjilisti vinyanyuke juu, vipawa vya uombaji, vipawa vya nyumbani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono. Ninaona mikono ya Mungu na malaika ikishuka juu yenu. Wewe endelea kunyanyua. Mpokee katika jina la Yesu kila mmoja Mungu alichotaka. Nami kuhani nimehakikisha. Baba, ninakusujudu na kurudishia sifa na utukufu. Amen.